Jumla ya kete 533 zinazosadikiwa kuwa ni bangi zimekamatwa katika msako maalum uliofanywa na Kamati ya Ulinzi na Usalama Wilaya ya Kusini chini ya mwenyekiti wake Idrisa Kitwana Mustafa katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo ikiwemo kijiji cha Kizimkazi kwa lengo la kupambana na kukomesha vitendo vya kihalifu pamoja na mmomonyoko wa maadili ndani ya wilaya hiyo. Sada Hafiz anakuja na taarifa hiyo.
Umeshawaajiri bado?
Bado sijawaajiri, lakini nimewaeleza jinsi matokeo yalivyokuwepo sasa hivi kwamba nyinyi mmeshafika, lakini huku kwetu sisi sasa hivi tuna mtihani.
Sitaki unipe story refu. Umewaajiri hawa, hujawaajiri?
Nimeshawaajiri.
Huyu kama nani?
Huyo Kaunta
Umemwajiri kama nani? Counter. Huyu
wa nje,
wa nje manake nini?
kusevu nje,
Manake nini?
mhudumu,
Sikiliza mama, sijakuuliza wewe, sawa?
Hebu mwinue. Hebu njoo upate chai hapa.
Wewe huyu
mhudumu,
mhudumu, huyu huyu.
mhudumu, kaunta.
Sasa wewe una wafanyakazi wangapi hapa? Una mikataba yako, unao mikataba hawa kufanya kazi kwenye baa yako?
Operesheni hiyo ambayo imefanyika mara baada ya malalamiko mengi ya wananchi kutokana na kuongezeka kwa madanguro na matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na vilabu vya pombe katika vijiji hivyo kunakochangia kuporomoka kwa maadili wilayani humo. Katika msako huo, ndugu Abdallah Juma Omar mwenye umri wa miaka 33 alikamatwa akiwa na kete 525 za bangi katika nyumba anayoishi na Yusra Saidi Nasoro mwenye umri wa miaka 27 ambaye naye alikutwa akiwa na kete 8, wote wakiwa ni wakaazi wa Kizimkazi na walifikishwa katika kituo cha polisi Makunduchi kwa hatua zaidi za kisheria. Aidha, mkuu wa wilaya amewataka wananchi kutoa mashirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kufichua mambo kama hayo ambayo yamejificha ndani ya jamii na yamekuwa yakichangia kuongezeka kwa vitendo vya kihalifu na kutishia amani ya nchi, hususan katika maeneo ya fukwe ambayo hutumiwa zaidi kwa shughuli za kitalii na uwekezaji. Hata hivyo, mkuu huyo wa wilaya ya Kusini amewasisitiza wamiliki wa kumbi za starehe na mabaa kufuata taratibu za kuendesha shughuli zao, ikiwa ni pamoja na kufuata muda wa kuvunja madisko. Hayo yametokea katika jitihada za kukomesha na kuondosha madanguro katika sehemu hizo ambazo zimekuwa zikilalamikiwa na wananchi wengi wanaoishi katika maeneo hayo. Kufuatia operation hiyo, mkuu wa wilaya pia amefanikiwa kuwashika vijana katika kijiji cha Mtende ambao walikwenda kwa ajili ya picnic, na amesikitishwa kuona vijana hao wakiwa katika sehemu hizo za fukwe hadi saa 8 za usiku, ambapo ni kinyume na utaratibu uliowekwa.
Hatusemi watu wasije wakatumia fukwe hizi. Tumezaliwa kwenye visiwa, Mungu katupa hili makusudi. Wengine wamezaliwa kwenye maziwa, watu wanatumia maziwa. Wengine wamezaliwa kwenye mito, wengine wamezaliwa kwenye maeneo mengine ya kujifurahisha. Lakini muhimu nini? Nidhamu. Kila Mtanzania, Mzanzibari yote ana haki ya kuja kwenye fukwe akatembea akarelax, na lazima mpate kibali cha muda. Muda wa starehe hizi na burudani hizi mwisho ni saa ngapi? Saa 12 za jioni.
Sada Hafidh Badru, Tifu TV.
Shukrani kwako Sada Hafiz kwa taarifa yako hiyo.